Yes, hali gani na karibu sana kwenye Corner Flag. Leo mimi ni Mbushi Kwilasa. Bwana, tuanzie Dar es Salaam na tunaanzia kwenye klabu ya Yanga ambako nyota wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki amekamilisha zoezi rasmi la kuwa mwanandoa wa mwanamitindo wa Tanzania Hamisa Mobetto. Kwenye harakati za wawili hao kuwa kwenye ndoa, bwana, inatajwa kwamba mahali ya ng'ombe 30 ndio ambao wametolewa kwa Hamisa Mobetto kuwa ni mahali ya kuweza kumpata mwanadada huyo ambaye ameitoa nyota huyo raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Lakini nyuma ya mahali hiyo yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa. Kwenye mila za Wanaafrika Mashariki haswa wa Tanzania, wako makabila mengi ambayo yamekuwa yakitoa ng'ombe kama sehemu ya mahali. Lakini ng'ombe hao wamekuwa wakitolewa ni ng'ombe wale wadogo wadogo, na hata akitokea anatolewa mkubwa, inawezekana basi anagawanywa kwenye thamani ya ng'ombe pengine wawili au watatu wadogo. Kwa nini kwenye mahali hii ambayo ameitoa Stephane Aziz Ki kwa Hamisa wanaonekana kuwa ni ng'ombe wakubwa wakubwa ambao ukiwaangalia kwa jamii za wafugaji wanaweza kuelewa ni wanaweza kuwa na thamani pengine kuanzia shilingi 800,000 hadi milioni 1 na point hivi za Kitanzania. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwenye mila yako je, swala hili likoje? Lakini kwenye ndoa hii ya hawa wawili ambayo imefungishwa rasmi weekend hii, ikifungishwa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Waridi Omar, inatajwa kuwa pia kumekuwa na kelele nyingi ambazo zimekuwa zikitoka nyuma, hasa zikiwagusa watu wa Yanga, zikienda moja kwa moja lawama kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye anatajwa kuwa amelalamikiwa na mama mlezi wa Stephane Aziz Ki kwa kuwa yeye alisimama upande wa baba, ingali inaonekana kwamba mama huyo hakuridhishwa wala hakuridhia jambo hilo liweze kufanyika. Inawezekana maswali mengi zaidi ambayo yako hapo. Unaweza ukatuambia pia nayo kwenye utamaduni wako swala la mahali kwenu likoje na ni kwa nini likuwa namna hiyo. Tumalize na taarifa nyingine kutoka Zanzibar ambako nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Abdallah Shaibu maarufu kama Ninja, ambaye msimu uliopita alicheza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini alikuwa kwenye mazungumzo na klabu ya Tanganyika FC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inatajwa kwamba nyota huyo kwa sasa yuko nchini Tanzania na mazungumzo yake na klabu ya Tanganyika FC yamekwama kutokana na hali ya vita ambayo inaendelea kwa hivi sasa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninja ambaye amekupita Yanga kacheza FC Lupopo, anatajwa kwamba hivi sasa alikuwa huenda angepata dili la dirisha hili dogo ambalo limepita, na sasa swala lake limeshindikana kutokana na hali ambayo iko pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunafahamu sote mapigano ambayo yanaendelea kati ya serikali na waasi wa M23. Hii ni Corner Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tunatia nanga hapo. Asante na kwaheri.